Wasaa huu nakuja na generation ya karne hii ya 20, watu waliotamba kwenye mechi za watani wa jadi miaka 2000 na kwa mara nyingine tena tumewaalika Herry Morris upande wa Yanga na Emmanuel Gabriel Mwakyusa upande wa Simba. Herry Morris Ngonye Young Africans, Emmanuel Gabriel Mwakyusa Simba Sports Club. Jamani, karibuni sana Azam Sports kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Asante sana.
Mechi ya kwanza ya ligi kuwakutanisha ilikuwa Septemba 28 mwaka 2003 ambayo iliisha kwa sare ya 2-2 na nyote mkifunga. Gabriel akifunga magoli yote ya Simba dakika ya 7 na 36. Morris ukaisawazishia Simba Yanga dakika 55 baada ya Kudra Omari Chogo kufunga bao la kwanza dakika la kusawazisha dakika 42. Sikosei?
Sawa sawa.
Uko sahihi.
Ulipiga mbili, mkaenda mkapumzika, mkaona mmemaliza wenyewe,
Ndio. Ni kweli kabisa.
Kazi imeisha.
mkarudi mabega na majipu, mkarudi na majipu uwanjani. Kudra Omari
Jioni wataka.
akaweka, Eli akaweka.
Ni kweli.
Kuongoza mbili, kwanza tuambie tu ile first half mpaka mnakwenda kuongoza mbili. Gabriel, mliwawini wapi Yanga?
Kati kwenda mbele.
Kati kwenda mbele, kwa maana kwenye midfield na mbele.
Tulikuwa tumewawini sana na mbele.
Unakumbuka midfield wa Simba kwenye hiyo mechi? Siku zimepita kidogo.
Ila kidogo ni kweli nimesahau kidogo.
Lakini kwenye midfield mliwazidi kwenda mbele.
Tuliwazidi chini alikuwepo Matola, juu alikuwepo Prims Kasonso. Kama sikosei, kama sio Prims basi atakuwa alianza
Sheani.
Ashani hayupo 2003.
Macho pia alikuwepo Simba.
Juu 2003 Macho yupo, ila alicheza juu. Striker, alicheza namba 10.
Kwa hiyo atakuwa anaanza Sheikh Rashid pale.
Sheani hakuwepo.
Hakuwepo.
Alikuwa yupo 2003.
2003 kama ondoe, kuna mwaka aliondoka 2000.
Aliondoka. Maana tulikuwa tuna Sheani 2000, tulikuwa tuna Kasonso, tuna Masawe wanacheza marehemu Christopher anacheza na kocha msaidizi wa sasa hivi Matola.
Sawa sawa.
Masawe alikuwa anacheza chini, Matola juu. Sasa kuna mechi na mechi.
Magoli yako unakumbuka ulivyofunga? La kwanza na la pili.
Ndio.
Sidhani kama utakuwa umesahau.
Nakumbuka.
Ndio ile mechi uliingia umesuka. Ama sio hiyo? Ndio hiyo.
Ndio.
Mzee wa Aida. So,
Aliingia Kinyamwezi, Kinyamwezi, si Kinyamwezi bwana. Kwani wewe si Mnyamwezi bwana?
Ndio. Ndio.
Mbeya si basi tu bwana, Bongo bahati mbaya.
Zuberi.
Niambie Mnyamwezi. Hebu niambie goli la kwanza ulifungaje?
Ilikuwa la kichwa, ilipigwa cross.
Ndio.
Ilikuwa chini, nikatoka nikapiga diving head.
Swedi alipiga cross. Au Panucci.
Ndio, ni kweli kabisa. Panucci, Said Swedi.
La pili?
La pili nalo lilikuwa la kichwa.
yote kichwa.
Goalkeeper alikuwa Noeli.
Alikuwa Mengi Matunda.
Mengi.
Ni kweli kabisa.
Sawa sawa. Haya. Unakumbuka goli la kusawazisha? Kwanza niambie nyinyi mlivyoenda vyumbani first half mko nyuma goli 2-0. Hali ilikuwaje? Mliona mechi imeisha zinakuja nyingine tatu ama maki wao kawaida yao kuwapiga nyingi nyingi hao.
Kwa kweli tulipagawa half time ile. Lakini Chamangwana hakuongea maneno sana mengi. Yeye aliongea kwa kifupi tu kwamba mtulie. Hii mechi sisi ni yetu, uwezo tunao wa kurudisha na kuongeza. Kila mtu acheze kama vile tunavyochezaga mazoezini kila siku.
Hivyo ndivyo.
Basi kila mtu akatulia. Na kweli sisi tulivyoingia tukaingia na moto mpya ambapo hawa walikuwa wamerelax, wakajua sisi kazi tushafanyaje? Tushamaliza kazi.
Sawa sawa sawa. Okay, mmeongea na kocha Jack Lloyd Chamangwana, Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani. Anajua timu iko nyuma. Kuna makosa aliyoyaona yaliyosababisha Gabriel akaweka zile goli mbili.
Yeye makosa aliyaona na aliwaambia mabeki, sawa, kwamba wakabe mpaka mwisho. Wakabe mpaka mwisho, wasikie kwamba kwenye marking wasimwache mtu. Sababu hata magoli aliyefunga Gabriel ni ya mistake mabeki tu kujisahau. Lakini mwalimu aliliona na akarekebisha. Baada ya kurekebisha mambo yakawa mazuri.
Sawa sawa. Na mambo yakawa mazuri kivipi? Mlivyokuwa mnarudi uwanjani second half. Sawa. Mlirudi na mawazo gani? Mshatanguliwa.
Sawa sawa. Second half sisi tulivyorudi Nakumbuka tulikuwa na captain wetu Ali Mayai. Ali Mayai alikuwa ni mchezaji lakini alikuwa ni mhamasishaji mkubwa sana. Kwa hiyo hamasa kwanza ikaanza sisi wenyewe mle mle uwanjani, kila mtu kumuhimiza mwenzake. Na kweli katika kipindi cha kwanza, katika dakika za mwanzo zile, kipindi cha pili mpira ulivyoanza nguvu ikaonekana kama bwana kweli sisi kweli tunaweza. Tukapata goli la kwanza. Tukazidi kupata nguvu, tukaja tukasawazisha lile goli la pili.
Kaisha 2-2. Gabriel, mechi magoli yalipatikana ndani ya dakika 60. Sio? Ndani ya dakika 60 magoli yakawa yameshapatikana ya Yanga yote mawili, kwa tayari 2-2. Sawa? Hebu niambie ilivyokuwa 2-2, nyinyi ushakomboa, nyinyi mlijisikiaje?
Kiukweli hatukujisikia vizuri na nafikiri kipindi hicho mimi nilikuwa nina tatizo la mguu. Mguu wa kushoto kwenye kifundo. Nafikiri alipopata goli la kwanza. Baadaye mimi nilikutana na beki gani alikuwa amenigonga, sikumaliza ile mechi. Kwa hiyo goli la pili yenyewe tumefungwa, mimi niko nje. Ila kiukweli tuliingia tukijua kabisa hapa jamani, hawa tumeshawashika. Kwa hiyo tunaenda kipindi cha pili tufanye jitihada tuweze kuongeza magoli, lakini tulikuwa tumeshajiamini sana kupita kiasi. Hatimaye sasa walipopata goli la kwanza, ili tunaona jamani imekuwaje tena, ile akili kukaa sawa tu. La pili likawa haijachelewa, mechi ikawa ni ngumu vibaya, lakini nashukuru Mungu ndio imetokea sare.
Na mlikoswa goli dakika kama ya 90.
Ni kweli kabisa. Na hiyo mechi na goli la pili nafungwa nipo nje.
Ndio. Nakumbuka ulivua kiatu umekaa kwenye benchi hivi.
Ndio.
Sawa sawa. Vizuri. Twende kwenye nani, kwenye nani, kwako wewe nani Gabriel, maana tayari nishaongea na Herry Morris.
Ndio.
Wewe Gabriel umecheza na mtu mmoja sasa hivi ametangulia mbele ya haki, aitwa Christopher Alex Masawe.
Masawe.
Tutaitoa picha hapa.
Ndio.
Hapo ni Alex Masawe ni wa kwanza kulia walosimama.
Ndio. Ndio.
Kwa watu ambao hawakuwahi kumuona, alikuwa mtu wa aina gani Christopher?
Da. Christopher Alex alikuwa, yani kimpira alikuwa ni mtu anaweza sana na alikuwa ni mgumu sana. Yani kitendo cha kugongana hiki kwake ilikuwa sio tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa tukiona hii mechi ya leo ni ya hatari sana. Tunaweka Matola, Christopher Alex. Matola dimba lote lake, huyu mzee wa kupiga pasi na kugonga. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa anaweza sana mpira na alikuwa ni mtu mgumu sana. Ndio.
Sawa sawa. Na vijana wa siku hizi kina Mkeenge, kina Macha, Ali Kamwe wanasemaga kuna wakatakuni na mafundi. Alex alikuwa mkatakuni ama fundi?
Yani alikuwa anakata kuni, alikuwa ni fundi. Yani huyu alikuwa yani alikuwa na silaha zote.
Alikuwa na silaha zote mbili. Aha, vizuri sana. Kwako Morris, umecheza na marehemu Omar Changa pale Yanga Afrika. Japokuwa mlikuwa namna gani, lakini kuna mechi ilikuwa zinawaangushia wote pamoja. Yeye 9 na 10, si ndio?
Sawa sawa.
Hebu tukumbushe mwamba huyu alikuwa mtu wa aina gani kwa upande wake?
Changa alikuwa striker. Yaani Changa namfananisha kama vile na brother yangu nilikuwa na double nine prison Oswald.
Oswald Morris.
Ehe, ni mtu ambaye anaweza akafanya matukio, mimi nikafika tu kwenye finishing tukapata faida. Alikuwa ni mtu anajua kupigana, anajua kutumia mwili wake. Alikuwa giant.
Na ukiangalia wachezaji wa sasa hivi unasema labda huyu anacheza kama Omar Changa, nani labda?
Kwa upande wa striker, at least kidogo John Bocco naona anajitahidi kwenye strikers ya.
John Bocco. Aha, sawa sawa. Nani Gabriel, wakati unacheza Simba ulikuwa unaifunga sana Yanga na umeifunga magoli kadhaa, lakini kuna mtu lazima ulikuwa ukimuona kwenye kikosi cha Yanga defense line pale yupo, anasema da, leo hapa mimi nina kazi.
Yes.
Yaani beki ambao kutana anasema huyu jamaa mimi nina kazi. Ama mabeki wote kipindi chako wa Yanga walikuwa mchekea mchekea tu kwako wote.
Hapana. Kiukweli sema nilikuwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufunga, nilikuwa nafunga, lakini Kusi alikuwa ni mwanaume wa shoka.
Salum Said Kusi rafiki yake sana Mkenge wewe.
Ni kweli kabisa. Yani sio kama napendelea
Hivi umeshawahi kumuona Kusi anacheka? Mimi waga nimeshamvizia sana.
yani
Nilimvizia paka kwenye Maulid siku moja, sema nataka nipate picha ya Kusi anacheka. Ilikuwa Maulid ilifanyika uwanja wa Karume pale.
nashukuru kuna muda tumekaa kaa naye, ni kweli ukimkuta kama hivi, lakini kuna kipindi nimeshakaa naye zaidi ya mara tatu mara nne.
Sijamuona anacheka ule jamaa.
Akifurahi anafurahi vibaya sana, lakini akiwa uwanjani yule jamaa hata Kusi ni mwanaume.
Anagonga sana.
Ni mwanaume. Sema na sisi wenyewe tulikuwa tuko vizuri.
Mko vizuri.
Tulikuwa tuko vizuri kiukweli. Kwa hiyo hata akikugonga au mkigongana kiasi kwamba yani yale madhara wewe upate sababu uko fit. Ila kiukweli Au wengine walitokea tu tulikuwa nafunga, lakini nilikuwa nafunga. Ila ukijua kabisa yule mwanaume yupo, lazima hata mwili wenyewe uandae. Yaani ingekuwaga tu kuna zile labda dawa au nini za kujipiga ganzi, mtu alikuwa anaweza kujipiga ganzi, ilikuwa sio mchezo.
Yeye alikuwa anapigaje? Kuna sai tofauti. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Saidi Mwamba. Yeye alikuwa anapenda sana kutumia mikono, alikuwa akicheza rafu za miguu. Yaani ukienda hewani na Saidi, kwanza watu walikuwa wajisumbui mpira, wajua kwamba baba Molingo, baba huo wako wako huo. Wanasema siku hizi itikeli haipingwi. Mpira wa juu haipingwi. Ilikuwa ukienda naye lazima urudi umegaragara.
Ni kweli.
Na yeye sasa Kusi alikuwa anapigaje?
Yaani Kusi alikuwa yuko tafu, juu unaruka naye unaenda naye, Kusi hata umgonge. Yaani hata uende naye juu umtekenye. Umuone Kusi akitetereka.
Sawa sawa. Kwako Herry Morris, umecheza Young Africans pale miaka kadhaa. Katika mabeki wa Simba kipindi chako ambaye alikuwa anakushughulisha kweli kweli, yani ukianza kumuona unampitia mbali, beki gani ambaye unaweza kutusimulia?
Kama mlivyozungumza hapa, marehemu Christopher Alex.
Ndio, ndio.
Kwa sababu marehemu Christopher alikuwa anaweza mipira ya aina yote. Anaweza kucheza mpira wa fujo na anaweza kutulia. Kwa hiyo alikuwa ananipa wakati mgumu sana.
Alikuwa na wakati mgumu sana.
Sana.
Na wakati huo wewe unacheza Yanga ndio kipindi cha kina Amri Saidi, kina Boniface Pawasa, Victor Costa kama sikosei, na beki gani mwingine alikuwa anaweza kaingia pale kucheza zaidi ya kuna beki mwingine Rubigisa Madata.
Rubigisa.
Hao ulikuwa unawazungumziaje?
Wote walikuwa wapo vizuri, lakini marehemu alikuwa na kitu cha ziada kama beki.
Yeye alikuwa anapigaje? Alikuwa anakushughulikiaje?
Yule anakupiga hata dochi. Bora hata sasa muda huu unaweza kamera zipo, kuna matukio, lakini sisi kipindi kile mpira upo golini kwenu kule, huku anaweza akakupiga hata ngumi yani.
Oh.
Yeah. Alikuwa mtu mmoja mkorofi sana, lakini mpira ukisha safi tu, yeye maisha yanaendelea, na alikuwa mshikaji wangu sana.
Fresh. Lakini uwanjani mkiingia inakuwa hivi.
Hamna urafiki.
Kazi kazi.
Aha. Sawa sawa. Gabriel, kuna wakati ulihusishwa na kusaini Yanga wakati uko pale Simba. Ilikuwaje?
Kiukweli unajua mazingira ya mpira yalivyo, mengi yanatokea. Kweli ulihusisha na shida moja ilitokea, nilikuwa nina ugomvi na kiongozi mmoja, siwezi kumtaja jina.
Ndio, vizuri.
Ndio inifanya nitaka nibadilishe akili yangu kiukweli. Lakini baada ya kuitwa na viongozi wengine wakubwa, tukakaa, tukayaongea, ikabidi nirudishe moyo wangu. Ila kiukweli nilikuwa nimeshaamua kutoka moyoni mwangu kusema sasa naamua kufanya 1 2 3, wakati nilikuwa sijapanga maisha yangu yote. Nisema hata ningekuwa vipi, kwa njia yangu, kwa uwezo wangu, nisingeenda kucheza pale.
Sawa. Heri, nakumbuka wakati uko Young Africans zilivuma tetesi kwamba Simba wanataka wachukue Heri. Manake walivyokuwa Prison walijaribu kukuchukua wakakukosa. Kilivyokuwa Yanga pia, nadhani msimu wako wa pili kabla hujaenda kule Qatar sijui ulikuwa na hata move yako ya Qatar ilionekana kama vile ni ujanja wa kutaka uende useme unaenda huku kumbe unakuja huku. Nafikiri walikuwa wanataka kulipa kisasi sijui cha Waso sijui kitu. Ilikuwaje?
Sawa sawa.
Mliwahi kukaa mezani na Simba ukiwa Yanga?
Mimi ni kweli hizo tetesi zilikuwepo, lakini niliposafiri kwenda Katari, nilipofika kule ndo nikagundua kwamba ile ilikuwa ni janja tu ile kunipeleka kule, lakini lengo kubwa kwamba ni saini Simba. Nilipofika kule ndo mimi nikagundua sasa.
Uligunduaje?
Yale mazingira tu kwamba bana, vipi sasa ukirudi huku itabidi ili mambo yaende kuwa mazuri, itabidi urudi kwenye klabu yetu ya Simba, na walinipeleka kule ni watu wenye mapenzi na Simba.
Kina nani hao?
Siwezi kuwataja.
Kwa walikupeleka kule kwenye timu ambayo ukirudi hiyo saidi Simba. Ukaipanchi vipi sasa?
Mimi wakati nilipokuwa nilikuwa nawasiliana na kapteni wangu Ali Mayai.
Ndio.
Tulikuwa tunaongea mambo mengi sana, na hata siku ninafika nikamwambia bwana, mimi siku fulani muda fulani nitafika. Kwa hiyo nilipofika tu pale nikakutana na viongozi wangu wa Yanga. Kwa hiyo wale jamaa tena wakashindwa kufanya mambo yao.
Sawa sawa. Emmanuel Gabriel, tumeangalia mechi ambayo iliwakutanisha nyinyi kwa mara ya kwanza. Wewe umeingia mechi za watani kabla ya huyu, ulimtangulia nadhani mwaka mmoja. Lakini kwa mara ya kwanza nyinyi wawili kukutana uwanjani ndio ile mechi ya 2-2.
Au miwili.
Ila Lazima kuna mechi yako wewe kama wewe ambao unasema nilicheza dhidi ya Yanga, hii siwezi kuisahau, hata wajukuu nitawasimulia. Ni ipi? Ama ndio hiyo hiyo ulifunga magoli mawili?
Hapana, mawili nimeshafunga mara mbili. Mechi ambayo yani siisahau mpaka kesho. Sasa nimesahau ilikuwa ni lini?
Ya nne.
Ya nne hapana, ya nne ilikuwa nyepesi sana. Mechi tulitoka 1-1 alafu sisi ndio tulichomoa, tulikuwa tuko vizuri sana.
Goli la Yanga ifunga Pichu Kongo.
Yanga walichelewa kuja, wakaruka ukuta. Tumekaa tumepasha, tukajua hawa hawaji, umeona?
Michezo gani tena ya kuruka ukuta hiyo?
Mara tuko hivi tunapasha tap, tuna watu wanaruka ukuta huko. Basi yani itokea kama vile tumepigwa ganzi fulani ule mshangao.
Ndio.
Basi tumeenda vyumbani kurudi ndani. Kila tukijitutumua hakuna kitu. Kila tukijitutumua,
Kivipi? Sijakuelewa. Kila mkijitutumua hakuna kitu kivipi yani?
yani kila tukitaka kujitoa ile kucheza, yani kuna ile kama hali fulani ya moral ilikuwa imeshuka.
Uoga.
Tukawa najua tayari hawa hawafanyi nini, hawaji, mechi imeshaisha. Maana tumeshakaa karibu dakika 10 15. Mara wanaume hawa hapa wanaruka ukuta wanaingia.
Nimependa ninalotumia.
Basi na ile kelele basi yani katokea ile hali fulani, unajua zile mechi.
Shock ile kwamba walikuwa hawaji mbona wamekuja.
Yani kama shock fulani inakuwaje tena? Umeona? Sasa ile kwanza kujirudi ituchukua muda na tumekaa tumecheza wakatuweka. Tukaona oh, sasa hapa shughuli ndio inaisha. Tumeenda vyumbani tumerudi kipindi cha pili. Kidogo tukawa tuko sawa sasa ndio tukaanza kucheza sasa. Mungu akasaidia tukasawazisha.
Okay.
Lakini tulikuwa tuko vizuri yani kwa Yanga walivyokuwa. Kila mtu alijua kabisa yani Yanga wamekoswa 5 6 7 zinafika.
Do.
Yani tulikuwa tuko vizuri, Yanga walikuwa wako dhofo hali. Sio kama nakutania. Lakini sisi ndio tumeutafuta mpira kupita kiasi.
Sawa. Pamoja na kwamba mlikuwa bora mkautafuta kwa tochi.
Pamoja na kuwa tulikuwa bora.
Tena kwa karabai. Unajua karabai?
Halo, hatari sana.
Zile taa za kizamani zikimulikwa kijiji kizima watu wanaona.
Na kitu kimoja ambacho wachezaji wa sasa hivi hawawezi kukifanya ni ile uhalisia na ukweli wao kuwa kama hivi huko Simba. Unajua huyu mimi ndio nilimtaka Simba. Sema tu aishindwa kumleta kutokana na utofauti ambapo kwa wachezaji kwa hawa hawawezi.
Ndio.
Umeona?
Ulikuwa ndio ulipendekezwa wamlete Simba.
Hawawezi kabisa. Mimi niliomba jamani, yule mtu mimi ninavyomuona yule hata kwa mimi binafsi atatufaa sana yule.
Nikija kudabwa naye hapa itakuwa
Ukiondoa kuna mtu kama Victor Costa alikuwa yuko Mtibwa. Umeona? Mwanaume anapiga kazi. Tukaona inakuwaje unakutana naye mwanaume yule unaona kabisa hapana. Viongozi wetu tunaomba mtusaidie jamani. Kuna mtu yuko sehemu fulani. Lakini kwa sasa hivi nani atafanya?
Sawa sawa.
Umeona?
Herry Morris, ukiondoa mechi hiyo ambayo ulifunga katika sare ya 2-2, mechi yako ambayo wewe uwezo ukaisahau ulicheza dhidi ya Simba ukaona yani ina kitu cha kukufanya usisahau ni ipi?
Ile mechi mimi mpaka kesho ambayo naikumbuka ilikuwa Mwanza, ngao ya hisani 3-0 ile.
Mwanza 3-0.
Simba anatokea South kucheza mechi na Santos, wamedraw kule. Tukakutana pale CCM Kirumba pale. Ile mechi sitaisahau mechi ile.
Ukawanyosha 3. Kwa nini huwezi kusahau?
Ngao ya jamii.
Ngao ya jamii. Ile mechi nilifunga goli moja zuri sana sababu nilipiga chenga mabeki wawili.
Nani na nani?
Nilimpiga chenga Victor Costa, nikampiga chenga Pawasa, nikampiga chenga Kaseja, nikampiga tena Pawasa golini tena. Kama anapiga bwana akalala, basi nikasukua goli moja zuri sana.
Se?
Kama Maradona vile ilikuwa sana sana.
Magoli ya Kideoni yanaitwa. Zaidi ya tukio hilo, tukio lipi lingine na kufanya wewe hiyo mechi ibakie kwenye kumbukumbu zako?
Tukio hilo siku ya yaani siku moja kabla ya mchezo tulikutana kwenye mazoezi ya mwisho. Sisi tulikuwa tumetangulia hapa kwenye mazoezi. Sisi tumetangulia hapa kwenye mazoezi, tukawa tunafanya mazoezi. Mwishoni mwishoni tunamaliza, Simba nao ndo wanaingia. Sasa wao wanafanya warm up, sisi Minziro akatutoa nje. Tulipiga sprinti za kufa mtu. Mpaka baadaye Machupa ananiambia, "Do, bwana nyinyi kesho mtacheza kweli nyinyi?" Kaambia subiri utaona kesho hiyo itakavyokuwa. Kwa hiyo kuna matukio hivi fulani ambayo mpaka leo nayakumbuka, yani ya kufurahisha kwa kweli.
Baba Boto aliona huruma mnapokimbiza kesi mtakuja maso zinauma.
Sawa sawa.
Naam, sasa tunakwenda kwenye mchezo wa leo Emmanuel Gabriel Batigo. Simba na Yanga wanacheza leo uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Hii mechi ndio ile tarehe 8 ambayo tunaapa kuangalia. Nadhani kila kitu ni kile kile, tofauti ni siku na tarehe.
Ndio. Ni kweli.
Niambie unaipa nafasi gani Simba katika mechi ya leo?
Kweli Simba naipa nafasi kubwa, ila naipa na angalizo. Wasijiamini kupita kiasi, wakaona kama Yanga hawako vizuri. Yanga wamebadilika kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nawatahadharisha na niwaombe timu yangu kipenzi, kama waingie kwa tahadhari, wapambane.
Mpira leo utakuwa ni wa nguvu sana na wa kupambana sana. Hamna atakaye kubali pale kufungwa kirahisi, atangazie ubingwa mbele yake.
Ni kipindi kifupi cha miezi miwili tu.
Ndio.
Na Yanga wamebadilika kipi? Wamebadilikia wapi? Si hawa tunawaona wana struggle hawa kushinda mechi zao mpaka wakishinda mpaka goalkeeper anasimamishwa.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ni kweli.
Wamebadilika vipi yani?
Yanga wamebadilika. Unajua mwanzo Yanga walikuwa wanacheza, walikuwa wanaonyesha tu wana speed ya kucheza, ila uone ule mpira wa kufurahisha kidogo. Sasa hivi unaona Yanga wanapiga pasi, wanaanza kutoka golini mpaka wanavuka kati, wanatoka kwa pasi. Sio kwa ule mchezo wa pasi mbili tatu wameenda. Sasa hivi Yanga wanacheza na unaona wanavyojitoa, yani wanatoka wanaenda wote wanarudi. Umeona tofauti na ile mwanzo. Kiukweli kwa sasa hivi kwa huyu mwalimu amewabadilisha kwa kiasi fulani, na huenda akiendelea nao muda mrefu watabadilika sana.
Kwa mchezaji mmoja mmoja uwanjani pale ukiweka Simba na Yanga,
Wachezaji wanafanana, lakini ukiweka kwa Simba na Yanga, wa Simba wataonekana wanazidi kutokana na performance zao zilivyo. Wameshiriki mashindano ya kimataifa, wana confidence. Umeona, wana wachezaji wengi sana ambao wako vizuri. Kwa hiyo hicho peke yake akisaidii, lazima wajitoe.
Kwako Herry Morris, mechi ya leo unaipa nafasi gani Yanga?
Mimi Yanga naipa nafasi kubwa kwa sababu dabi zinaeleweka. Na siku zote Yanga huwa ni watu wa tough game na Simba ni watu wa soft tu. Kwa mimi natumaini na ninaamini kwa sababu tunasemaga jasiri achi asili, ile asili yetu ya Yanga ile.
Kwa Lumpa Malaysia.
Kwa bwana leo man to man, yani mwanzo mwisho leo ndio itakayotumika leo.
Baba yule Miquissone najua akabiki yule.
Atakabika tu. Alikabwa Okwi kwa mara ya kwanza na mtoto ambaye yani ndo kaingia kwenye ligi boxer. Sasa atashindwa kukabua huyo Nixon.
Sawa. Gabriel, suggestion, ungekuwa leo kwenye nafasi ya kocha wa Simba ungepanga kikosi gani cha kwanza?
Manula, Kapombe, Shabalala, Wawa, Onyango, Lwanga,
Ndio. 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 Ndio.
ningeweka Bwalya,
Ndio.
ningeweka Morrison, Nixon, Chama na Boko, au kati ya Boko na nani yoyote angeanza.
Ndio. Na nani?
Na Mugalu.
Na Mugalu. Katika benchi lako?
Katika benchi Kakolanya, Kennedy Juma, Nyoni, kati ya mmoja hapo Boko na Mugalu tena atakaye kuwa nje pale.
Kagere,
Kagere, sawa,
Dilunga, Mzamiru,
Mzamiru,
Ndemla,
Ndemla, sawa.
Sawa. Kwako Herry Morris, 11 wa kwanza leo, ungepewa jukumu la kupanga kikosi, unapangaje? Na kukumbusha Metacha hayupo kambini.
Sawa sawa. Moja akaenda Shikalo.
Ndio.
Mbili angeenda Godfrey Boxer.
Boxer. Tatu.
Tatu Adeyum.
Nne.
Nne Mwamnyeto.
Ndio.
Tano angeenda Jobu.
Dickson Jobu. Sita.
Sita Mukoko.
Saba.
Saba Kisinda.
Nane.
Nane angeenda Mauya.
Mauya. Tisa.
Tisa angecheza Yakuba.
Yakuba. 10.
10 Faisal Toto.
11.
Deus Kaseke.
Deus Kaseke. Benchi lako?
Benchi langu ningeanza na nani? Kabwili. Angekuja Kibwana. Anakuja nani namba 6 huyu? Makapu.
Makapu.
Anakuja Ntibanzokiza. Anakuja nani?
Fiston.
Fistoni.
Waziri Junior.
Waziri Junior, sawa sawa. Sawa sawa.
Na nani mwingine?
Umenikumbusha hapo.
Waziri Junior, alafu kuna Nchimbi Ditram hujamtaja.
Ditram Nchimbi, sawa sawa. Mzee Duma.
Alafu kuna mtu mwingine hujamtaja katika mabeki hapo, kuna mtu mmoja Ninja hujamtaja.
Ninja Shaibu, sawa sawa. Kazi imeisha hapo.
Sawa sawa. Naam, nashukuru sana Herry Morris na kushukuru Gabriel Batistuta. Nyinyi ni wachezaji wazuri sana, wakati wenu ni moja kati ya watu ambao tutaendelea kujivunia kama nchi, mkiwa na jezi za klabu zenu, hali kadhalika na jezi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Ni kweli.
Mahmud Bin Zubeiry hapa alikuwa nawe tangu saa 1:30 asubuhi katika Sports AM maalum ya watani.
Wanasemaje? Kwani wao wanasemaje?